Na viongozi wa vyama vya siasa, watumishi wa halmashauri, watu kutoka jumuiya ya bonde la watumia maji bwawa la Manchira, wananchi, timu zilizoshiriki mashindano, vyombo vya ulinzi na usalama vingine vilivyoweza kushiriki katika siku yetu ya leo, pamoja na watoa mada wetu habari za asubuhi. Kazi yangu ya leo ni kutambulisha, lakini pia nitatoa taarifa fupi ya nini kimefanyika tokea tulipoanza maadhimisho haya siku ya tarehe 5 mpaka leo hii. Kwa kwanza kabisa katika utambulisho wangu ningependa kutambua vyombo vya ulinzi na usalama, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama waliopo hapa mbele yetu. Wasimame. Mkurugenzi wetu bado hajafika, lakini akifika nitamtambulisha. Viongozi wote wa dini kwa pamoja mnaweza mkasimama. Asante sana. Viongozi wetu wa vyama vya siasa, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi na kuona. Asante. Watumishi kutoka halmashauri kwa pamoja mnaweza mkasimama kama mpo. Asante sana. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vilivyopo ninawaona kule nyuma pamoja. Asante. Watoa mada wetu wa siku ya leo mnaweza mkapungia washiriki mikono. Asante sana. Waheshimiwa madiwani waliojumuika nasi siku ya leo, wanafunzi wetu kutoka shule zetu zinazotuzunguka, asante sana. Waandishi wa habari waliopo, nashukuru sana. Sidhani kama kuna mtu. Oh, jumuiya ya watumia maji, marafiki zangu hao. Hawa ndio wanatulindia bwawa letu la Manchira pamoja na mtoto bora. Timu zilizoshiriki mashindano, wakapteni wao pamoja na michezo wote waliokuwepo uwanjani na waliokuwa nasi tokea tulipoanza michezo yetu. Msimamo wote kwa pamoja. Asanteni. Waamuzi wetu pia nawaona, msije nikawasahau maana pia wamenisaidia sana. Asanteni sana. Hata MC unaweza ukapunga mikono. Kwa majina anaitwa Gaspar Richard, ni kaimu katibu tawala wa wilaya Serengeti. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye ni mgeni wetu rasmi, tulipokea maelekezo ya kuidhimisha miaka 61 ya uhuru kwa ngazi ya wilaya ambayo ndio inafanyika katika kila wilaya zote, na tulipewa mambo ya kufanya na ratiba jinsi gani mambo yatakavyokuwa yanaenda. Na siku ya leo ambayo ni tarehe 9 Disemba ni kilele cha maadhimisho ya miaka 61 ya uhuru. Kauli mbiu ambayo inabeba maadhimisho haya inasema amani na umoja ni nguzo ya umoja wetu. Kwa kipekee kabisa nipende kushukuru wote walioshirikiana nami katika kuandaa maadhimisho haya tokea mwanzo katika shughuli mbalimbali kwa pamoja. Mmenipatia ushirikiano wa kutosha, hasa ofisi ya mkurugenzi pamoja na wataalamu wote, ofisi ya TFS pamoja na wote walioshiriki, niseme asanteni sana. Siku ya tarehe 5 na tarehe 6 mpaka tarehe 7 zoezi lilikuwa linaendelea ni zoezi la usafi, ambapo usafi ulifanyika katika taasisi zote za kiserikali pamoja na masoko yetu ya hapa mjini. Na zoezi hilo lilifanyika katika soko la Mugumu na pamoja na uwanja wa Mbuzi. Taasisi zetu mfano TANESCO, ofisi ya mkurugenzi, ofisi ya mkuu wa wilaya pamoja na shule zote walifanya zoezi la usafi na zoezi la kusafisha mazingira. Lakini siku ya tarehe 8 ilikuwa zoezi la upandaji miti katika maeneo mbalimbali, na jumla ya miti 4510 ilipandwa katika kilele hiki cha kuadhimisha miaka 61 ya uhuru. Nitazitaja taasisi ambazo zilishiriki katika kupanda miti na aina ya idadi ya miti iliyopandwa. Jumuiya ya watumia maji Manchira wamepanda miti 1000. Jumuiya ya watumia maji Mtoto Bora wamepanda miche 1000. Gereza la Mahabusu wamepanda miche 500. Sekondari ya Morotonga wamepanda miche 500. Shule ya msingi Monchuri wamepanda miche 500. Shule ya msingi Morotonga wamepanda miche 250. TANESCO wamepanda miche 200. Sekondari ya Little Flower wamepanda miche 200. Kanisani kwetu hapa Roman wamepanda miche 200. Kituo cha polisi Mugumu wamepanda miche 60. TARURA wamepanda miche 50. Kuna mwananchi anaitwa Adamu Magara kapanda miche 50.
Uhamiaji pia wamepanda miche 50. Jumla yake kuu inakuwa miche 4510. Kwa pamoja tujipigie makofi. Ndugu mgeni rasmi, zoezi hili la upandaji miti ni zoezi endelevu ambalo ni ajenda ya ofisi ya mkuu makamu wa rais kupitia Wizara ya Mazingira, ambapo inataka kila kaya ipande mche mmoja au mti mmoja ambao utahudumia. Unaweza kuwa ni mti wa mbao au mti wa matunda. Hivyo kupitia kikao hiki na mkutano huu na kongamano hili, na waasa wananchi wote kwa ujumla washiriki katika kupanda mti katika kila kaya zao, na miti hiyo inatakiwa ichukuliwe idadi, lakini pia tutakuwa tunaifanyia ukaguzi kujua ni nani hajapanda miti ili apate kufanya hivyo. Lakini pia wanafunzi wakifungua shule, kila mwanafunzi atatakiwa kumiliki mti mmoja ambao atakaokuwa anahudumia na mti huo kuhakikisha haufi. Kwa hiyo ni kampeni mbili ambazo zitaenda kufanyika na zinaanza mara moja kuanzia sasa. Baada ya kusema hayo, pia kuna zoezi linalofanyika ambalo li mashuleni lililokuwa linajumuisha ushindani wa insha katika shule zetu za msingi na sekondari, ambapo insha hizi zilikuwa zimebeba kauli mbiu yetu ya kuadhimisha miaka 61 ya uhuru ya amani, umoja ni nguzo ya maendeleo yetu. Shule nyingi zilishiriki na washindi wamepatikana, ambapo kwa shule za msingi kapatikana mwanafunzi anaitwa Benjamin Lugwisha Mshashi darasa la 5 kutokea Mugumu A, Yusuf Samueli Mnanka darasa la 6 kutokea Gesaria, pamoja na Ibrahim Joseph Warioba darasa la 6 kutokea Matari. Katika nafasi za sekondari jina la Given, majina yalikuwa yafuatayo: Given Shem Nyamwenda darasa la kwanza kutoka Mapinduzi Day, Baraka Boniface Nguti kutoka Mugumu kidato cha 3, pamoja na Elisha Mwita Mkami kidato cha 3 kutoka Gesari. Wanafunzi hawa ndio waliibuka kinara katika uandishaji wa insha, na siku ya leo tutawapatia vyeti kama kutambua ushindi wao walioupata, na zoezi hilo litatolewa na mgeni rasmi. Baada ya kusema haya, niwatakie kongamano jema na wote tushiriki mpaka mwisho. Niwatakie asubuhi njema pia. Asanteni sana.
Makofi mengi sana.
Kuilinda mipaka ya nchi yetu. Vijana tusilale, lale lale, kuilinda mipaka ya nchi yetu. Vijana tusilale, lale lale, kulinda uhuru wa nchi yetu.
Tunasherehekea miaka 61 ya uhuru Tanganyika. Mafanikio ni mengi tangu uhuru, hakika tumefanya mambo mengi, sote tumenufaika, tumedumisha misingi ya umoja kwa hakika. Amani, umoja ni nguzo ya maendeleo yetu. Tangu tupate uhuru tumedumisha umoja, nchi haina vurugu wala vita havitaja, tunaishi kwa undugu. Bara pwani na Unguja, amani, umoja ni nguzo ya maendeleo yetu. Sote tunawapongeza waasisi wa nchi yetu, Nyerere ndiye wa kwanza, hawa ndiyo nguzo zetu, Karume rais mwenza.
Ya maendeleo yetu. Awamu hii ya sita imefanya kwa kazi tena bila kusita sita, zinajengwa hospitali, barabara, shule pia, visima na zahanati. Amani, umoja ni nguzo ya maendeleo yetu.